Sasa ndugu yangu, hebu niambie nafanyaje sasa? Maana sasa wewe unamdanganya spika wetu, yaani maana wewe sasa hivi unamdanganya rais wetu. Mimi kuliko rais adanganywe brother, aonekane mwongo, mimi nahakikisha wewe utaonekana mwongo humu ndani. Mheshimiwa Spika, kama naomba nikukumbushe tu kidogo. Hebu sikiliza kamati ya matumizi.
Fedha iliyowekwa hapa ni ndogo sana. Sasa nataka ufafanuzi hapo wanapokwenda kufanya matumizi kupitia hii hela ya bilioni 8 inaenda kufanya kazi gani?
Hiki kifungu hapa ilipoandikwa 4114 kwa maana 1114 Karatu, Mbulu, Haydom, Sabiti, Lalago, Maswa, mmetenga bilioni 8 inaenda kufanya nini? Kujenga kiwango cha lami, kuweka changarawe au kujenga daraja?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami kutoka Library mpaka Haydom section yenye urefu wa kilomita 25. Bilioni 8 ukiweka, kwa sababu ukija ukichukua advance payment ya barabara hii pengine ni bilioni 2 na bilioni 2 ama bilioni 3 tu. Kwa vile hiyo pesa tutalipa advance payment na itakaobaki tutaweza kulipa certificate nyingine, sababu barabara yenyewe inaweza kuchukua miaka 2 kujenga. Hatuhitaji kuweka pesa zote wakati huu. Naomba kuwasilisha, Mwenyekiti.
Haya, Mheshimiwa Flatei ameelewa kwamba ni kiwango cha lami.
Mheshimiwa Spika, unasikia wewe mwenyewe umesema nimeelewa kiwango cha lami. Sasa leo hakuna kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, nisaidie, tunafanyaje? Shilingi tumeshika, mimi mwenyewe nimeelewa na nimekubali. Sasa hapa tunadanganywa au tunapigwa chenga? Kwa nini sasa kiwango cha lami kimeshaonekana? Tumepitisha bajeti ya matumizi tayari, ngoma imekwenda kuanza leo, mwaka mzima mkandarasi yuko site anakaa, yuko mle bwana, Mchina yuko mle bwana, anakaa vifaa sasa anaviondoa kimoja baada ya kingine. Mheshimiwa Spika, sasa nisaidie, tunafanyaje kutoka hapa sasa ili wasitudanganye hawa ndugu zangu, tujenge barabara na matumizi yawe sahihi? Mheshimiwa Spika, hii tatizo ni kubwa sana. Inawezekana huyu waziri ametangulia amesema, lakini Mheshimiwa Bashungwa anakwenda. Tatizo ni nini ambako fedha sasa havipelekwi? Bilioni 8 tu, hebu kumbuka barabara imesema inakwenda kujengwa, mkandarasi yuko site. Mimi nimfanye nini mkandarasi? Niende nikamwambia bwana sepa ondoka, anazungumza Kichina hata Kiswahili hajui chini chini, tutamalizana pale. Sasa ombi langu ndugu yangu, umemweka pale, weka hizi pesa basi, au tuambie pesa unapeleka wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni shida hii, shida kubwa zaidi. Tumefika mpaka hapa, rais amekubali, yuko vizuri. Hakuna rais anayesikia kama Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu amsaidie sana. Sasa hapa chini yake hapa kuna shida, Mheshimiwa Spika, tubadilishe namna ya kuwahukumu hao au kuwasimamia. Hii ya baada ya kushika shilingi, hapana, sio sawa sawa. Tuisimamie bajeti hii isipite, wakajipange warudi hapa tukatengeneza. Mheshimiwa Spika, tukiwapitishia watazoea. Hata wao wanadanganya. Mheshimiwa Spika, hebu angalia hapa, hii ni ushahidi. Kama ushahidi unataka mwingine utaleta hapa ushahidi. Mheshimiwa Spika, ninao. Sitasema tu, sitaki kufungua maana teknolojia hapa hazioani. Ingekuwa inawezekana kudisplay pale Mheshimiwa Spika, ninge display, lakini sasa Mheshimiwa Spika, hii ni shida, na shida hii nafikiri kama haiko kwenye sheria basi ni chenga chenga au muhimu. Tumetoka kwenye upembuzi yakinifu tumemaliza, tumekuja kwenye detail design tumemaliza, tumekwenda kwenye kitu kusaini tumemaliza. Sasa jamaa wanakaa wanakaa wanakaa. Mheshimiwa Spika, sarakasi leo hakuna, umesema mwenyewe. Na lakini sarakasi sio kwamba nimeishia hapa, na uwezo mwingine, maana sarakasi uzuri wake sarakasi ni jambo unalolifanya kupita ufahamu wa kawaida. Sasa wakati ule nilipanda hapa, sasa hivi sitaki kupanda kwa sababu nafahamu sheria zinazoendesha bunge hili. Hasa kwa sheria, Mheshimiwa Spika, mimi leo sitaunga bajeti hii mkono. Nitakuwa wa kwanza kwa sababu mimi sidanganywa peke yangu. Wewe ukidanganywa hapa, tukipigwa chenga, wananchi wanadanganywa. Leo ukienda Mbulu, Mheshimiwa Spika, hakuna gari unaweza kupanda zaidi ya cruiser. Na ukifika Babati nenda pale ni makruza, utasikia Mbulu cruiser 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 cruiser, hakuna gari inakwenda. Sasa maana yake wananchi wapande cruiser tu, sio kwamba tunapanda. Waheshimiwa wabunge mnielewe, sio tunapanga cruiser kwa sababu magari mengine labda hatuwezi kununua na magari vipi, ni kwamba haisi haifiki, mabasi hayafiki. Bahati mbaya Mheshimiwa Spika, barabara ikiwekewa mkandarasi haijawekwa bajeti ya maintenance. Kwa hiyo imeachwa vile vile mwaka jana mpaka mwaka huu. Hebu fikiria, bajeti ya mwaka jana imeachwa hivyo, barabara hiyo haijawekewa chochote, haina kitu tu maintenance routine ile ya kujengwa kila mwaka kuanguliwa, unapitaje? Ukitoka huku Mheshimiwa Spika unalala kabisa mpaka Babati pale. Nikiingia Mbulu nitawezaje sasa maisha haya?
Basi kama wameshindwa wasikujenga kwa kutumia lami, wale wakandarasi wako kule, siweke hata basi kiganie pesa ya kukwangua pale, wananchi wapite kama kawaida. Mheshimiwa Spika, tangu dunia imeanza si hatujawahi kuona lami, na lami hii ina umuhimu ukiangalia kwa mikoa hii ya kwetu, mikoa minne. Mkoa wa Arusha maanake unatoka Karatu kuja Mbulu, ni mkoa huo, maanake Mbulu iko Manyara. Kutoka Mbulu hiyo unapita Mbulu mjini unakuja Dongobesh, unakuja wapi? Haydom. Unaenda Singida, mkoa mwingine. Unaenda Simiyu, mkoa mwingine. Unaenda Shinyanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, inaunganisha mikoa hiyo niliyosema ni mingi sana. Sasa waziri atajua lini kwamba hawa jamaa wanatakiwa kupelekewa pesa? Sio kwamba fedha hamna, ingekuwa hamna bora. Asilimia 82 amepewa kwenye bajeti, zimekwenda. Kwa nini hakuleta hata bilioni 8 hiyo huku?
Haya, asante sana. Kengele ya pili imeshagonga.
Mtakutana kwenye shilingi kwa kweli leo. Mheshimiwa Bashungwa, unanisamehe, mimi sina nia mbaya na wewe, sina nia mbaya na wizara, ila hali ya barabara ni mbaya.
Haya, asante sana.